Neno kuu kwetu sisi ni kwamba kina mama wawe na uangalizi mzuri sana kwa watoto, si watoto tu waliowazaa, lakini hata watoto wanaowalea, kwa sababu pale unaweza ukaona Yesu Kristo alikuwa mtoto wa Mariamu aliyemzaa, lakini aliyekabidhiwa ni ile mtoto ambaye Yesu Kristo alikuwa anampenda, yani rafiki wa Yesu ambaye ni Yohana. Kwa hiyo yule alikabidhiwa kwa mama yake, na Yesu alikuwa anajua kabisa mama yake atamtunza sana yule kijana kama alivyokuwa anamtunza yeye, kwa sababu mama yule alikuwa ni mama mwema, ni mama mzuri. Kwa hiyo lile fundisho letu sisi kina mama ni kwamba tunatakiwa tuwe mama wema kwa watoto wote tunaoletewa kuwalea, wawe wa nyumbani kwetu, wawe wa mitaani, wawe wa sehemu zetu za kazi na sehemu zote mbalimbali. Kwa mtoto yote yule unayemuona, inatakiwa uonyeshe mapenzi mema kwake, kwani hilo ndio agizo kuu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alilionyesha pale msalabani.
Kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa baada ya kufufuka kwake na kutukomboa sisi, sisi sote tumekombolewa na tumepokelewa lile zigo la dhambi. Basi tujitahidi na tufanye hima tusiweze kumrudisha Yesu msalabani. Tusiyafanye yale ambayo yalishapita kule nyuma, tusitende dhambi ambazo zilitusababishia sisi kumweka Bwana yetu Yesu Kristo msalabani na akasulubiwa na kuteswa sana kwa ajili ya madhambi yetu sisi. Hivyo ninapenda kuwasihi sana.
Msingi kabisa ambalo mimi limenigusa sana leo ni kuhusu kuwatunza wazazi na wazazi kuwatunza watoto. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba mara baada ya Kwaresima kuisha, tunajua tunaenda kwenye Pasaka. Yesu akifufuka basi afufuke mioyoni mwetu, tuendelee kuishi yale maisha matakatifu tuliokuwa tunaishi, tusiache. Huo ndio uwe mtindo wetu wa maisha ya kila siku. Asante sana.
Matatizo yetu, familia zetu, masomo yetu kwa wanafunzi, kazi zetu, kila kilicho chetu tukikabidhi mbele za Mungu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe kabla hajafa msalabani, neno lake la mwisho alisema Baba, ninaikabidhi roho yangu mikononi mwako. Nasi yabidi kujikabidhi mbele za Mungu, tukabidhi kila kitu mbele za Mungu na maisha yetu kuyakabidhi mikononi mwa Mungu.
Kama alivyosema imekwisha, ndivyo na mimi leo nasema imekwisha.
Amen.
Yale yote ambayo yalikuwa yamepita basi yanakuwa yamepita, na mimi inakuwa imekwisha pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia tunawakaribisha watu wote katika kanisa letu, Kanisa Kuu Dodoma, kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka siku ya Jumapili. Tunawakaribisha sana, karibuni nyumbani mwa Mungu.
Jeni Mbano, ni mkazi wa Dodoma maeneo ya Kisasa. Napenda kutuma salamu zangu kwa wapendwa wangu. Wa kwanza mama yangu anaitwa Veronica Mbano. Napenda kutuma salamu zake kwake pendwa za sikukuu. Wa pili bibi yangu mpendwa yupo Songea, bibi yangu Christina. Watatu babu yangu kipenzi yupo naye pia Songea, Daniel Dennis. Watatu mtoto wangu kipenzi Nurat yupo Msalato. Nawaambia kuwa nawapenda sana na washerekee vizuri msimu huu wa sikukuu.
Kwa majina naitwa Zakayo Matayo Chigodi, maarufu kwa jina la Chigo Mapesa. Ni mkazi wa Dodoma hapa Kisasa Sheli. Napenda kuwapa salamu ya Pasaka wazazi wangu ambaye baba yangu ni Matayo Chigodi na mama yangu ni Rehema Mgaya, pamoja na wadogo zangu wafuatao wanne, wote nawapa salamu za Pasaka, waweze kula Pasaka njema. Mungu aweze kuwajalia ili waweze kusherekea sikukuu ya Pasaka njema.
Halo, habari. Mimi naitwa Mr. Edward Wilson Chidumule, AK Mr. Nyuki. Salamu yangu naenda kumsalimia mke wangu mpendwa anaitwa Mama Gao, Mama Grace, Mama Gao. No, napenda kuwasalimia salamu ya pili Chale Pesa au Chale Mtemi. Namsalimia binamu zangu hao, namtaja na binamu yangu Chale Pesa, mtaja binamu yangu binamu anaitwa Magoto. Wote tunawasalimia hao. Salamu ya Pasaka hiyo. Penda kumsalimia mtoto wangu pendwa Gao Daudi Sia, penda sana.